Kwingineko, watoto wanne wa chekechea wamefariki baada ya kuanguka ndani ya choo cha shule katika eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu. Watoto hao wa shule ya Queen of Angels walifariki baada ya choo kuporomoka kwenye tukio lililoibua wasiwasi kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni.
Huzuni na majonzi ya wazazi waliopoteza watoto wao zilitanda baada ya miili ya watoto watatu kati ya wanne kutolewa chooni katika shule ya Queen of Angels huko Turbo.
Tumekuwa na mvua mingi sana kuanzia jana mpaka leo asubuhi that has caused one of the pit latrines at Queen of Angel kuweza kucollapse, na hiyo wakati choo imeanguka, kuna watoto watatu waliweza kuanguka ndani ya hiyo choo. Tumeweza kuretrieve wale watoto tukawapeleka Turbo Hospital.
Latrine yetu ya shule, wanafunzi walipokuwa wanaingia, imepatikana kwamba moja ya latrines iliweza kuanguka na baadhi ya wanafunzi walikuwa wameingia pale ndani.
Huku familia za watoto waliofariki zikiomboleza, kuna hofu ya wazazi wengine shuleni kuhusu usalama wa watoto wao haswa msimu huu wa mvua.
Kwa waziri, kwa Wizara ya Elimu wahakikishe kwamba vyoo vyote vya shule vinaweza kujengwa kwa njia ambayo inatakikana, kwa sababu ukiangalia hiyo choo vile imejengwa inaonekana kwamba imechukua muda na haikuwekwa chuma kupita iende mpaka kando. Hizo chuma zilikuwa zinaishia kwa shimo yenyewe, hiyo slab.
At this moment, we as the government, we want first to do monitoring and evaluation of all the public schools that we are having in Turbo. We want to ensure that all of them are fit, especially when we are having this season of very heavy rainfall.
Management ya shule iweze kuchukua hatua ambayo zile choo za maji zinaweza kutumika ili tuache hii mwendo wa kutumia hizi choo za mashimo.
Shughuli za kutafuta mwili wa mwanafunzi wa nne zinaendelea. Miili ya watoto hao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya MTRH jijini Eldoret, huku uchunguzi ukianzishwa kuhusu tukio hilo. Mkasa ambao umesababisha vifo vya watoto watatu, watoto wa darasa la chekechea, na sasa wito ni kwa serikali na Wizara ya Elimu kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanaangalia hali ya vyoo ambavyo vinatumika katika shule hapa nchini. John Wanyama, kaunti ya Uasin Gishu.
Na studioni ni mie wenu Swali.